Mara ya mwisho tumefanya tukio kama hili ilikuwa miaka 12 iliyopita, wakati tuna sign mkataba kati yetu na Equinor ya Norway. Kwa miaka 12 TPDC na serikali hatujawahi kuingia kwenye makubaliano kama haya. Kwa tunaposema ni siku ya kihistoria, ni siku ya kihistoria hasa. Kwa hilo la kwanza. Sababu ya pili kwamba ni siku ya kihistoria ni kwamba mnafahamu mwaka 2015 tulipitisha sheria mpya ya mafuta, Petroleum Act, iliyobadilisha, iliondoa sheria ile ya mwaka 80. Ilikuwa inaitwa petroli, ilikuwa inaitwaje ile sheria ya mafuta ya mwaka 80. Tukatunga sheria mpya ambayo ilikuwa na mabadiliko makubwa sana katika usimamizi na uendeshaji wa tasnia ya mafuta na gesi hapa nchini. Sheria ile ilileta mjadala mkubwa sana katika jamii, miongoni mwa wawekezaji na ndani ya serikali. Sasa na iliweka utaratibu mpya wa mambo kama haya. Kwa hiyo tangu sheria ile itungwe mwaka 2015, huu ndo mkataba mpya unasainiwa kwa kupitia sheria ile. Kwa hiyo tunaposema tukio la kihistoria, ni kweli la kihistoria, kwa sababu tangu sheria ile itungwe imefanya mambo mengine, tusaidia kuendesha mambo mengine madogo madogo, lakini jambo kubwa kama hili ndo linafanyika kwa mara ya kwanza kwa kutumia sheria mpya. Naposema itapata zaidi ni kwamba ukichukua jumla yote sasa ya serikali inapata nini kwenye huu mkataba, inapata 75% ya kila kitu, ndio inaitwa government take. Na wachongea kama mnadaiwa basi mtajua wenyewe. Kwa hiyo na tumewezesha katika kipindi cha mwaka mmoja tangu tumeingia hapa kupatikana kwa jambo hili. Jambo hilo linanipa faraja kubwa sana mimi, katibu mkuu, management ya wizara, TPDC na bodi mpya ya TBC na yenyewe imekuja na baraka zake. Tutapata 12.5% ya mrahaba. Pili ni gawio la mapato yatokanayo na mauzo ya gesi, itakuwepo hilo pia, mapato ya aina ya pili. Tatu ni corporate tax, wanaita kodi ya mapato, sio corporate income tax, CIT, 30% yenyewe itakuwepo. Ya tatu. Ya nne ni tozo mbalimbali ikiwemo kodi ya faida, inaitwa additional profit tax. Tukipata faida ya ziada, kwenye ile faida ya ziada ina kodi yake 30% vile vile. Lakini vile vile kuna kodi za zuio mbalimbali, withholding taxes, na zenyewe zitakuwepo. Alafu kuna kodi za halmashauri na manispaa, municipal and local government levies, na zenyewe zitakuwepo. Hizo ni faida za kifedha. Kuna faida nyingine za nje ya kifedha, ajira, wajasiriamali ambao watapata biashara na fursa katika mradi huu. Kwa hiyo manufaa kwa nchi ni makubwa ya kifedha na kijamii na kibiashara. Lakini faida nyingine ni ile aliyozungumzia mkurugenzi wa TPDC kwamba hii ni chachu ya wengine kuja, kwa sababu sasa imejengeka imani kwamba kama kampuni kama ARA imekuja na imeingia makubaliano nasi, basi hapa ni mahala salama pa kufanya biashara, ni mahala sahihi pa kufanya biashara ya aina hii. Kwa imani yetu ni kwamba tumefungua geti sasa leo la wale wengine waliokuwa na wasiwasi na mashaka kuhusu Tanzania na usalama wa uwekezaji na uwezekano wa faida. Huu ni ushahidi kwamba hapa ni mahala salama na sahihi pa kuwekeza. Kazi ndio inaanza leo, kwa sababu lazima visima vichimbwe, bomba lijengwe, gesi itumike. Na Ni swala linalochukua muda. Sasa mimi wito wangu ni mambo matatu kwa wawekezaji PURA, TPDC. La kwanza spidi, la pili spidi, la tatu spidi.
Uwekaji sahihi wa mkataba wa ziada ambao tunaita ni gas addendum kati ya serikali ambayo ni Wizara ya Nishati, TPDC pamoja na kampuni ya ARA. ARA ni operator wa kitalu cha Ruvuma ambacho kiko kule Mtwara. Sasa kulikuwa kuna PSA ambayo ilisainiwa mwaka 2005, lakini ile PSA ilikuwa ni PSA ya mafuta. Ili sasa ARA waweze kwenda katika uzalishaji wa gesi, tumefanya mabadiliko ambayo leo tumesign. Mambo makubwa katika hii amendment ya leo ni kwamba tumetumia sheria ya mwaka 2015 na kwenye makubaliano ya leo ni kwamba tumekubaliana kwamba TPDC itashiriki kwa asilimia 15, lakini mapato ya ujumla ya serikali yatakuwa ni asilimia 75, yani government take. Hiyo ni upande wa serikali, lakini vile vile kwa upande wa TPDC. Kwetu sisi huu mkataba ni mkataba mzuri, na ukilinganisha na ile mikataba ya zamani, government take hii ya mkataba huu ni kubwa, asilimia 75. Kwa hiyo ni kwamba ARA sasa hivi wanajiandaa kuchimba visima vingine 8 ambavyo tunategemea kugundua gesi zaidi. Lakini niweke wazi kwamba katika hiki kitalu cha Ruvuma tayari kuna ugunduzi wa kiasi cha gesi ya futi za ujazo trilioni 1.6. Kinachofanyika sasa hivi ni kujenga bomba. Tunajiandaa kujenga bomba kutoka pale Ntorya kwenda Madimba, na baada ya hilo bomba kukamilika, basi uzalishaji wa gesi utaanza. Kwa hiyo tunategemea tutaanza kuzalisha futi za ujazo milioni 40 mwanzoni, lakini tutaongeza mpaka zitafika 80 na zitakwenda mpaka 140 mpaka 160.